Sauti yake mithili ndege kasuku iliyopenya ndani ya mioyo ya watu na kuamsha hisia tofauti tofauti, na kila aliyeisikia sauti hiyo alitamani iendelee kuimba siku nzima. Ama hakika ilikuwa sauti nzuri mno iliyokuwa ikienda sambamba na mirindimo ya ala za muziki zilizozidisha ladha katika miondoko ya sauti hiyo. Pengine unajiuliza, sauti nzuri kiasi hiko inatoka kwa nani au wapi? Majibu yake ni marahisi sana. Sauti hiyo haitoki pangoni wala msituni, bali ni katika kinywa cha mwanamama shupavu Siti binti Saad. Mwanamama huyu alisifika kwa kuwa msanii aina yake, mwanzilishi na mwimbaji wa kwanza wa kike wa muziki aina ya taarabu wa Afrika Mashariki katika enzi ambayo waimbaji wa kiume walitawala. Siti aliweka rekodi ya mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kurekodi muziki wake katika album. Tofauti na waimbaji waliopita walioimba kwa Kiarabu, yeye aliimba kwa lugha ya Kiswahili. Aliimba katika miji ya pwani ya Tanganyika na Zanzibar. Kilele cha kazi yake kilikuwa kuanzia mwaka 1928 hadi kifo chake mwaka 1950, ambapo alirekodi zaidi ya rekodi 150 za gramophone nchini India. Baada ya kifo chake, waimbaji zaidi wanawake walionekana katika vilabu vya uimbaji vilivyokuwa vya wanaume tu hapo awali. Siti binti Saad alizaliwa katika kijiji cha Fumba visiwani Zanzibar. Alipewa jina la Mtumwa kwa sababu alizaliwa wakati wa utumwa wa Waarabu. Baba yake alikuwa Saad kutoka kabila la Wanyamwezi huko Tabora, na mama yake alikuwa kabila la Zigua kutoka Tanga. Wote wawili walizaliwa Zanzibar katika familia masikini sana, na walikuwa wakijishughulisha na shughuli za kilimo na uundaji wa vyombo vya udongo ambavyo Siti mwenyewe alijifunza na kumudu vyema. Kama Waswahili wasemavyo, kuzaliwa masikini sio kufa masikini. Siti alibarikiwa kwa zawadi maalumu ya uimbaji. Katika maisha yake ya awali, alikuwa akiimba wakati akiuza vyombo vya kufinyanga vya mama yake. Sauti yake ya uimbaji iliweza kusafiri umbali mrefu zaidi wa maili nyingi, ambayo iliashiria kwamba mfinyazi wa mtumwa alikuwa akiuza vyungu siku hiyo. Siti alisemekana kuwa na mapafu yenye nguvu kubwa kama ya simba. Hii ni kutokana na alivyoweza kupaza sauti yake mbali bila kuachia pumzi. Kwa kuwa wakati huo elimu kwa watoto wa kike haikutiliwa mkazo, Siti hakuwahi kwenda shule wala kuhudhuria mafunzo ya Qurani. Hivyo mnamo mwaka 1911 aliona ni bora ahamie mjini ili kuboresha maisha yake zaidi. Ujio wake mjini ulikuwa wa neema, kwani alikutana na bwana mmoja wa kundi la muziki wa taarabu la Nadi Ikhwan Safa aliyeitwa Muhsin Ali. Katika kipindi hicho, hilo ndilo lilikuwa kundi pekee la muziki wa taarabu lililoanzishwa na Sultani mpenda starehe na anasa, Bwana Sayyid Barghash Said. Kundi hili lilikuwa ni la wanaume pekee. Wanawake hawakuruhusiwa kujiunga na vikundi vya muziki kwa vile ilikuwa ikichukuliwa kama ni uhuni. Bwana Muhsin aliona kipaji cha pekee cha Siti na hivyo akajitolea kumfundisha kuimba kwa kufuata vyombo vya muziki na lugha ya Kiarabu. Baada ya hapo alikwenda kumtambulisha kwa wanamuziki wenzake wa Nadi Ikhwan Safa, ambao bila kusita wakaanza kufanya naye maonyesho mbalimbali katika jamii. Walipata mialiko mingi hasa kutoka kwa sultani na matajiri wengine wa Kiarabu, pia katika harusi na sherehe nyingine mbalimbali. Na inasemekana ulifika wakati ambapo sherehe ilishindwa kufana kama Siti binti Saad asingekuwepo kutumbuiza. Siti alikuwa ni moto wa kuotea mbali, na jina lake lilivuma kwa haraka sana hadi nje ya mipaka ya nchi na bara la Afrika. Na punde Siti alianza kufananishwa na Ummu Kulthum, mwimbaji mahiri wa kike aliyetamba wakati huo kutoka Misri. Mnamo mwaka 1928, kampuni ya kurekodi muziki ya Columbia and His Master's Voice yenye makazi yake Mumbai, India, ilisikia umaarufu wa Siti Binti Saad na hivyo ikamwalika yeye pamoja na kundi lake kwenda kurekodi kwa lugha ya Kiswahili ili kujaribu kama muziki wake utauzika. Kampuni ile haikuweza kuamini jinsi muziki ule ulivyouzika kwa kasi, kwani wastani wa santuri 900 ziliweza kuuzika katika kipindi cha miaka miwili ya mwanzo, na hadi kufikia mwaka 1931 santuri 72,000 zilikuwa zimeuzwa. Kutokana na kusambaa kwa santuri hizi, umaarufu wa Siti ulizidi maradufu na watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia walizuru Zanzibar kumuona. Mambo yalizidi kuwa mazuri kwa Siti hadi ikafikia hatua kampuni ya kurekodi ya Columbia kuamua kujenga studio ya kurekodi muziki pale pale Zanzibar, ambayo ilikuwa maalumu kwa ajili ya Siti Binti Saad. Hatua hiyo iliwaumiza wengi wenye wivu, hivyo wakaanza kumtungia nyimbo za kumkejeli ili kumshusha, na hasa walitumia kigezo kwamba hana uzuri wa sura. Nyimbo nyingi ziliimbwa kumkejeli, lakini huu ndo ulivuma sana. Wimbo huu ulisikika ukisema, Siti Binti Saad kawa mtu lini, kaja mjini na kaniki chini, kama si sauti angekula nini? Maneno hayo ya kumkejeli yalitungwa, na yeye kwa kujua hila za wabaya wake akaona isiwe taabu na kujibu mashambulio namna hii: si hoja uzuri na sura jamali, kuwa mtukufu na jadi kebeli, hasara ya mtu kukosa akili. Kwa kujibu shambulio hilo kwa namna yake, aliwafunga midomo wale wote waliokuwa wakimkejeli. Siti pia alikuwa ni mwanamke wa kwanza mwanaharakati katika kipindi chake. Alitetea wanawake na wanyonge kwa ujumla, kwani katika kipindi chake watu matajiri walikuwa wakiwaonea masikini, na walipofikishwa mbele ya haki waliweza kutoa hongo na kuachiwa huru, halafu wewe uliyeshitaki ndiye uliyefungwa. Utunzi wake wa nyimbo ya Kijiti ulimpatia sifa kubwa, kwani ulikuwa ukieleza kisa cha kweli kilichomkuta mwanamke mmoja mgeni kutoka bara. Mwanamke huyu alipofika alikutana na tajiri mmoja ambaye alijifanya amempenda, hivyo akamchukua na kulala naye, halafu baadaye akamuua. Tajiri yule alishtakiwa na bahati nzuri walikuwepo mashahidi wawili walioshuhudia tukio lile, lakini kwa vile ni tajiri alitoa pesa na kesi ikawageukia mashahidi wale na kufungwa. Siti akatoa wimbo huu: tazameni tazameni, eti aliyofanya Kijiti, kumchukua mgeni, kumcheza foliti, kenda naye maguguni, kamrejesha maiti. Siti aliendelea kumwambia katika nyimbo zake kwamba asije thubutu kwenda Dar es Salaam, kwa maana watu wenye hasira kali wanamsubiri na wameapa kwa ajili yake. Siti aliendelea na shughuli yake ya muziki hadi uzeeni. Muda mfupi kabla ya kifo chake, alikutana na mwandishi maarufu na mwana mshairi Shaban Robert, ambaye alimuhoji na kuweza kuandika wasifu wake katika kitabu alichokiita Wasifu wa Siti Binti Saad. Wasifu huu unaonekana kuwa ndio bora zaidi uliowahi kuandikwa katika fasihi ya Tanzania. Kitabu hiki kinatumika kufundishia shule za sekondari za Tanzania. Tarehe 8 Julai mwaka 1950, Siti Binti Saadi aliaga dunia na kuacha pengo kubwa katika fani ya taarabu. Ingawa pengo hilo alikuweza kuzibika, lakini kuna watu wengi walioweza kuibuka na umaarufu wa kuimba taarabu kupitia kwake. Mfano hai ni Bikidude. Hata baada ya kifo chake, jina lake bado lilitumika sana kama kielelezo cha ushujaa wake. Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kimetumia jina lake kulipa jina gazeti la chama chao Sauti ya Siti. Hadi leo hii hutumika kama kipimo cha kufundishia uimbaji wa taarabu, na anakumbukwa katika historia yake kuwa mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kurekodi muziki katika santuri. Na huyo ndiye Kasuku mwenye sauti nzuri Ya kumtoa nyoka pangoni, Siti Binti Saad. Imesomwa kwako na mimi Azam Juma. Kwa Instagram unaweza kunipata kupitia Azbeen News.